Tuliohudhuria katika tukio hili na kumsifu, kumtakia rehma pamoja na kumtukuza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudir wa madrasa Zahrau Sheikh Muhammad Kusoma, kadhi wa mkoa, shekhe wa wilaya, rafiki yangu Sheikh Saidi hapa jirani, Sharifu Abdurrahmani, japo juzi alininyima maulidi yake, naona alighafilika tu, lakini nimemsamehe, nimemsamehe. Na wote mashehe waliohudhuria, wanafunzi wenzangu mliopo katika hadhara hii na tukio hili adhimu, nipende kuchukua fursa fupi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuhudhuria katika hadhara hii tukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiku umekuwa mwingi, sasa hivi ni saa 5 inakwenda saa 6, na kwa ninavyojua hadhara zetu za usiku muda huu watu hawajakula bado, na kama hawajakula maana yake wanateseka sana na kutusikiliza kwa muda mrefu. Nyadhi zimetolewa za kutosha, na mimi nasema zinatutosha, maana na mimi nikifungulia zile busta zangu mnazozijua alama ni saa 8. Kwa itoshe, wasia wangu kwenu tu na kwetu sote, dini tuikamate dini yetu, kwani ndio rasilimali yetu. Niliwahi kutoa kisa hichi cha mshairi anaitwa Asha ambaye alitaka kusilimu aliposikia habari za dini ya Kiislamu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatoka kuelekea kutaka kusilimu. Mabwana ambao hawakutaka asilimu walimfuata na kumzuia na kumwambia, unakwenda wapi? Akasema, nakwenda kusilimu. Kwa nini? Nimeamua, nimeona Uislamu ni dini ya kweli. Basi Asha mabwana akamwambia, lakini Muhammad anaharamisha zinaa. Sasa na wewe unapenda mambo ya zinaa, inakuwaje? Sasa mimi wapi wapi na wanawake, lakad kabirtu kama tarauna ni nishakuwa mzee kama mnavyoniona sasa hivi, wanawake wa nini tena? Kama sawa, lakini Muhammad anaharamisha pombe. Akasema hakika pombe ni yenye kuondosha akili, madhhabatun lilaqli, ni yenye kuondosha akili, wa madhalla, na pombe ni udhalili lirijali, kwa wanaume. Wapi na wapi na habari ya pombe ya kazi gani? Wakaendelea kumfanyia tashwishi, lakini Asha akagoma. Mwisho wakamwambia, tutakukusanyia ngamia 100 ukiacha kwenda kusilimu. Aliposikia habari ya ngamia 100, na ngamia wakati huo ni kama unavyoona mabezi sasa hivi, akaona bora aachane na kwenda kusilimu. Akasema, faama ibilu fanaam, kama utanipa ngamia tena 100, nimekubali, acha nirudi zangu. Yale alosema shekhe wa kwanza kwamba watu wanapenda hela, wanapenda fedha. Akitokea tajiri hapa mmoja tu akajifanya kama kaangusha hivi, hadhara yote ikavurugika. Namna watu wanavyozipenda. Sasa Asha akakabidhiwa ngamia, akapanda ngamia moja, anarudi zake ya mama. Alipokaribia na nyumbani, yule ngamia akajikwaa. Asha akadondoka, akapiga kichwa chake kwenye jiwe, Asha akafa. Alipokufa Asha hakupata faida ya ngamia na wala hakufaidika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dini yako ni rasilimali yako. Unaweza ukafanya zinaa ukaona nafanya, baada ya muda nitasilimu, shehe, ukafa juu ya kifua cha mwanamke. Naam, hadha huwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.